Yasha, kwa kuwa Mungu hanufaiki na nyinyi, kwa kuwa Mungu hakuwaumba nyinyi kwa malengo kwamba nitafaidika na moja na mbili tatu, kuwathibitishia kwamba hana uhitaji na nyinyi. Yasha, kama Mungu atataka, yudhihibukum, anaweza akawaondosha katika dunia nyie muliopo katika dunia bila ya kupata hasara yoyote. In yashaa yudhihibukum ay lau shaa la ahlakakum, lau Mungu angelitaka angeliwaangamiza ayuhal usati biadhabil istisali, kwa kuwapelekea adhabu ya kuwamaliza. Wayastakhlif min ba'dikum ma yashau, na baada ya kuwaangamiza nyinyi akaleta mbadala wenu nyinyi viumbe anaowataka yeye. Nyinyi muko katika dunia, Mungu aliwaleta baada ya viumbe aliyowaangamiza na kuwafukuza katika dunia. Viumbe hao walioishi mwanzo katika dunia walikuwa majini. Walipofanya fujo, Mungu aliwafukuza katika dunia yake, akawaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi kwa hakika nimekusudia kumpeleka mtu atakayesimama kwa kupitisha hukumu na maamrisho yangu katika hiyo dunia. Kwa kuwa malaika wana kumbukumbu walichokifanya Abul Jinni, walichokifanya majini katika dunia, wakarudi katika kumbukumbu wakamwambia, unapeleka katika dunia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Kwa nini ya Rabbi, kama kuna ulazima huo basi tusiende sisi, au sisi ukatuacha hapa tulipo tukawa tunatekeleza twaa, kuliko kuwapeleka watu watakaofanya fisadi. Qal inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninafanya ninayoyajua ambayo nyinyi hamuyajui. Kuna faida kubwa ya kumpeleka kiumbe anayeitwa mwanadamu kwenda kukaa unaibu wangu wa kupitisha hukumu zangu katika dunia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika kututhibitishia kwamba hana uhitaji na sisi, wala hafaidiki na sisi, wala hafaidiki na ibada zetu, anatuambia in yasha yudhihibukum, kama anataka anaweza akawaangamiza. Wayastakhlif min ba'dikum ma yashau, na akawaleta badala yenu nyinyi viumbe wengine anaowataka yeye Mwenyezi Mungu. Na hapa katumia ma. Ma ni kitu ambacho aghalabia katika lugha kinazungumziwa kitu kisichokuwa na akili. Anaweza akaleta viumbe wengine hata hawakawa hawana sifa ya kibinadamu. Anaweza akafanya hivyo Mwenyezi Mungu. Aiwa ata bi khalqin akhar amthal minkum wa atwa, wakawa hawa wako vizuri zaidi na watiifu zaidi kulikoni nyinyi muliopo leo. Kama anshaakum min dhurriyati qaumin akharin, kwa sababu nyinyi muliopo leo duniani si wa mwanzo, nyinyi wenyewe amewafanya muwepo kutokana na kizazi cha watu wengine. Nyinyi ni kizazi cha watu wengine. Kama Mwenyezi Mungu aliweza kuwafanya waliokuzaani nyinyi akawaondosha wote duniani, basi hashindwi Mwenyezi Mungu kuwaondosha nyinyi akawaleta viumbe wengine. Maneno yote haya Mwenyezi Mungu anakusudia kutilia mkazo wa rabbuka alghaniyu, Mola wako hana uhitaji. Kama wewe ndiye muhitaji, Jipendekeze kwa Mola wako upate radhi zake, wala Mungu hana uhitaji kwako wewe, na ndio maana hajipendekezi kwako, akakwambia faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anayetaka muache aamini apate rehma na radhi za Mola wake, na asiyotaka yuko huru. La ikraha fi dini, hakuna kulazimishwa mtu akatandikwa mabakora lazima aingie katika Uislamu. Dini ya Uislamu haina taratibu hizo. Kwa nini ya Rabbi? Anasema kad tabayyana rushdu minal ghayy, hidaya iko wazi, Mungu kashaelezea faida zake. Upotovu uko wazi, Mungu ameshaelezea hasara zake. Kad tabayyana rushdu minal ghayyi faman yakfuru bitaghuti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bilurwati lwuthqa la nfisama laha. Kwa hivyo hilo ulielewe kwamba Mwenyezi Mungu anapokuamrisha kuswali, anapokuamrisha kumi laila, anapokuamrisha funga za sunna, anapokuamrisha sadaka, usifikirie na kuwaza kuna maslahi yoyote yanayorudi kwa Allah subhana. Hayarudi maslahi yoyote kwa Allah, bali Mungu amekuwekea ibada hizo ili wewe uzitekeleze kwa haki na uadilifu, iwe sababu ya kupata rehma za Allah. Kama utaki basi tayib. Mola wetu anatuambia hivyo, wayastakhlif min ba'dikum ma yashau kama anshaakum min dhurriyati qaumin akharin. Na hilo sigeni, kwa sababu nyinyi sio aliyewaumba mwanzo na kuwaweka katika dunia. Kuna wengine wameshapita, Mwenyezi Mungu ameshawachukua. Kwa hivyo nyinyi ni kizazi cha watu wengine. Qauman min dhurriyati qaumin akharin, ay kama khalaqakum wabtadaakum, kama alivyokuumbeni akawaanzilisheni, min ba'di khalqin akharin, baada ya kuumba viumbe wengine, kanu qablakum, ambao hao walikuwapo kabla yenu. Qala Abu Hayyan, Abu Hayyani anatusomesha anasema, watadhammanatil ayatu, hii aya hii imechukua ujumbe. Watadhammanatil aya, hii aya hii imechukua ujumbe. Shekhe anasema ujumbe gani huo? Attahadhira, ujumbe iliyokuja na aya hii ni kuwahadharisha watu min batshillahi, kwamba Mwenyezi Mungu wakati wowote anaweza akachukua hatua za maangamizi. Min batshillahi fi taajili bil ihlaki, katika kuwaharakishia watu adhabu. Hii aya imebeba ujumbe huo kwamba Mwenyezi Mungu msifikirie kwamba anaona tabu na atakuwa hawezi kuchukua hatua, anaweza akachukua hatua wakati wowote. Kwa hivyo Mungu anatupa tahadhari, ishi kwa uangalifu, ishi kwa tahadhari. Kipi anakiridhia Mola wako, kipi asichokiridhia, ili isije ikafika hatua ya Mwenyezi Mungu kuwachukulia wakazi wa duniani hali ya kuwa wewe uko nje ya taa ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo tahadhari ambayo imebebwa na aya tunayoisoma. Innama tuaduna laatin, Mwenyezi Mungu anasema mnayoahidiwa yote yanakuja. Na wametwambia wenye kusema kullu atin qaribun, kila lenye kuja lishakaribia hilo. Innama hakika si vingine inna hakika ma tuaduna, Kila mnachoahidiwa walimwengu, basi muelewe la atin, wallahi kiko njiani kinakuja. Ukisikia kiyama kinakuja, ukisikia moto unakuja, ukisikia pepo inakuja, ukisikia hisabu inakuja, ukisikia mizani inakuja. Kullu atin, kila kinachokuja kiko karibu. Wanatuambia wenye kusoma, wanazungumza maneno kama hayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuhakikishia inna ma tuaduna la atin, ai ma tuadunahu, yale mnayoahidiwa, mimajii saati, ambayo ni suala zima la kuja kiyama, walhashiri, na kukusanywa watu kwa ajili ya hisabu, la waqi'un la mahala, ilo jambo linakuja si vingine. Kama kuna mtu anataka kuchukua bidhaa zake, afunge funge, aelewe hiyo hatua au safari inakuja. Inna ma tuwaaduna la atin, eleweni kile mnachoahidiwa kinakuja. Wama antum bimuujizin, na kitakapokuja kiyama hakuna atakaye kuwepo katika nyinyi atakayeshinda mbio kumkimbia Allah kwamba kisimdiriki kiyama. Bal yuridu linsanu liyafjura amama, yuko kafiri huko anataka kukanusha yanayokuja. Bal yuridu linsanu liyafjura amama, bali yuko kafiri anataka kukataa yanayokuja. Na katika jumla ya alama za kukataa kwake, yasalu ayana yaumul qiyama, anafika mahala anauliza kama kweli kiyama kipo basi lini? Hebu tupeni siku hasa rasmi. Yasalu ayana yaumul qiyama, anauliza lini kiyama. Mwenyezi Mungu anasema ishara za ujio wa kiyama, fa idha bariqa albasar, macho yatakapokodoka, wa khasafa ndiyo alqamar, na mwezi utakapopoteza nuru, kwamba hautakuwa tena na kazi ya hapa duniani. Wajumia shamsu walqamaru, na vitakapokusanywa mwezi na jua, kwa sababu kazi yake vitakuwa vimemaliza. Yakitokea haya, yaqulu linsanu, huyo aliyekuwa anauliza lini hicho kiyama kama kweli, atasema akilalama, yaumaidhin, siku hiyo, aina almafar, leo mtu akimbilie wapi awe salama? Aina almafar, yule yule aliyekuwa anakiuliza kiyama, yakitokea haya ndiyo atakayepiga kelele aina almafar, na Mwenyezi Mungu atamjibu kupitia malaika wake, kalla, kwa hakika la wazar, leo hapana mahala pa kukimbilia utakapokuwa salama kuepukana na kiyama. Ila rabbika yaumaidhinil mustaqar, safari hii utaongozwa unakwenda zako katika uwanja wa hukumu wa Mola wako. Sasa anakwendaje huyu aliyopinga kiyama? Anakwendaje aliyoikataa dini ya Allah? Anakwenda kwa Mungu, fala saddaka wala salla walakin kadhaba watawalla, si ndio? Anakwenda katika hali hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu ndio anatuambia innama tuaduna la atin, kwa hakika kile mnachoahidiwa usoni tunakokwenda kuna kitu kinaitwa kiyama, na hichi kiyama ndipo watu watakapofanyiwa sensa katika matendo yao. Umefanya amali gani zitakubeba kupata radhi za Allah?
Maana ya kutuhakikishia kwamba kiyama kinakuja, Allah anakutaka wewe uchukue fursa huu uhai wako uutumie katika maandalizi ya kwenda kukutana na Allah. Maandalizi yake nini? Amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Hayo ndiyo maandalizi ya kiyama, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaogopa kwenda kusimamishwa mbele za Allah na sifa ya ushirikina, na sifa ya zinaa, na sifa ya uchawi, na sifa ya mabaya yote, ukawa unaogopa, ukawa unaishi kwa tahadhari. Mungu anasema mwenye kuishi hivyo katika dunia, fa innal jannata hiya almawa, asiwe na wasiwasi, pepo ndiyo makazi yake.